Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Moja kati ya vitu ambavyo msanii wa muziki wa Bongo Flava lakini pia akiwa CEO wa record label ya Konde Music Worldwide Harmonize alikuwa ameahidi ni pamoja na kuachia albamu mpya na albamu ya tatu kwa mwaka 2022. Harmonize hakuweka wazi albamu hiyo itakwenda kwa jina gani, lakini pia hakusema tarehe ambayo albamu hiyo itatoka na itakuwa na ngoma ngapi pia. Tulikuwa hatufahamu, lakini leo hii ikiwa ni tarehe 24 ya mwezi wa 10 mwaka 2022, Harmonize ametupa tracklist ya nyimbo ambazo zitapatikana kwenye albamu yake mpya ambayo ameipa jina la Made for Us. Of course hii ni albamu ya tatu ya Harmonize ambayo anaenda kuiachia mwezi huu, mwezi wa 10. Yes, albamu ya mwisho High School aliachia mwezi wa 10 na sasa hivi pia anaenda kuachia albamu mpya, albamu ya tatu mwezi wa 10. Ni ngoma gani ambazo zipo kupitia albamu hiyo ya Harmonize? Nipo hapa kukujuza kupitia E-Trending ya Rick Media ambayo inapewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni nambari 1 ya kubashiri nchini Tanzania. Jisajili sasa na Gwalabet kwa kujisajili kupitia tovuti yao ya www.gwalabet.co.tz. Of course siko peke yangu leo, niko na Sarafina. Mambo?
Yeah, I'm good.
Leo sijasema Sarafina.
Leo hujasema Serafina. I'm glad for that.
Bana,
Yo, Harmonize.
Yeah.
Kwanza kabisa naweza nikasema na historia na mwezi wa 10, lakini pia yani kama ulikuwa unajisahau kama mbona aliachia mwezi wa 10 mwaka aloachia album yake ya mwisho.
Aha.
Sasa hivi tena inakuwaje? Ana tarehe 28 ni mwishoni mwa mwezi bro. Ndo anaachia album tarehe 28.
Okay. Okay. Okay.
Lakini wengi wanasema vingi na nini, lakini kitu kikubwa ambacho namkubali Harmonize, yuko strong sana kwenye maamuzi yake. Yaani huwa hajali watu wanamuonaje,
Ya, watamchukulieje?
yo, hajali nani anasema nini, ye anafanya anachoona kwake kiko sawa.
Hii ajali. Okay.
So ukiangalia tracklist ambayo ameiachia leo, kwanza ni ngoma 14.
Ngoma 14.
Alafu ngoma heavy kutoka kwake ambazo baadhi amewahi kuziachia au niseme ameshaziachia. Utasema labda nitaubeba itabeba album, lakini unaona ameloa huku chini. Unaona tena Deka. Unaona tena Best Friend. Unaona Miss Bantu. Kwa unabaki yo, ipi itakuwa ngoma ya album? Yaani unajua album inakuwaga na ngoma moja the best. Sasa ukianza kuangalia Made for Us, huwezi ukaiona moja kwa moja ngoma ipi itabeba album. Labda kwa vile nyingine hatujazisikia, huenda ni nzuri zaidi ya zile tulizozisikia.
Of course kama ulivyosema Sarafina, album ina ngoma 14, si ndio? Ina ngoma 14, lakini pia katika Harmonize anavyotambulisha hii album ambayo inaitwa Made for Us, kuna kionjo cha wimbo ambacho kipo amekiachia pia. Inaonekana huu wimbo utapatikana kwenye album yake hii, album yake ya tatu. Ni wimbo fulani ambao ukiusikiliza humo ndani kuna watu kawagusa, kuna watu kawachana humo ndani.
Na inaweza ikawa ni kama Never Give Up based on true story.
Okay.
Kwa sababu amejizungumzia yeye. Never Give Up inavyoanza tu inakuandikia kabisa based on true story. Na hii ngoma ukiisikiliza anachokiimba kule ndani kinamuhusu yeye.
Amejaribu kuelezea safari ya mahusiano yake.
Tena sasa hivi ametaja majina.
Yeah. Harmonize bwana ameachia hii album, of course album inatoka tarehe 28 as Sarafina amesema, na ina ngoma 14.
Nilichokipenda.
Namba 1 ni Mwenyewe, namba 2 My Way, namba 3 Leave Me Alone akiwa amshirikisha Abigail Chams, in which sio wimbo mgeni kwa watu.
Ndo sasa hivi unatamba kwa sababu video yake imetoka.
Yes, yes. Namba 4 Wote, namba 5 Nitaubeba, namba 6 Utanikumbuka, namba 7 I Miss You, namba 8 Die, namba 9 The Way You Are featuring Bruce Melodies na Nak, namba 10 ni Miss Bantu akiwa amshirikisha Spice, of course itakuwa ni of course ni Lele, ngoma ya pili hiyo.
Ni ile ile.
Best Friends namba 11, Deka featuring Mabantu namba 12, Too Much featuring Ntoshi Gazi kutoka Afrika Kusini namba 14 Ameloa. So kuna ngoma kama 4 5 hivi ambazo tayari Harmonize ameshaziachia hapa.
Alafu ile tulioisikia Ricky, kile kionjo ni mwenyewe.
Inamaanisha Ipi? Mwenyewe.
Nahisi hivyo kwa sababu inamuhusu yeye.
No.
Ni mwenyewe. Sijui unaelewa.
Au My Way.
Maybe, lakini mwenyewe naona ina make sense zaidi.
Kupitia kwenye hicho kionjo ambacho Harmonize amekiachia, utasikia humo ndani kamtaja WOLPER, safari yake ya mahusiano, kamtaja WOLPER humo ndani, lakini pia kamtaja SARAH ambaye alikuwa ni mke wake, amezungumzia jinsi gani ambavyo alikuwa anaishi kwa furaha, na inaonekana kama vile Harmonize aliingia kwenye mahusiano na SARAH kwa ajili ya kulipiza kisasi au kwa WOLPER.
Kwa WOLPER.
Kuachana bwana ni mtihani sana. Harmonize anaonekana aliumia sana kuachana na WOLPER. Humu ndani kataja kabisa majina, lakini pia amemtaja Brianna ambaye yeye hajazungumziwa sana.
Brianna.
Lakini pia Bado kwenye kionjo tujamsikia, labda pengine mbele atakuwepo huko, lakini pia tumemsikia RAYVANNY, mtoto wa ni RAYVANNY bana wewe, sasa ni nani kavujisha mkonga?
Hivi Mama Pau ametajwa? Sema kionjo. Mtoto wa kwetu kule. Hajamtaja jina lile.
Kumbe bana alimtia stress Harmonize.
Ah, no, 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 no. Amekwambia watu walijua atajinyonga, lakini yeye ni stronger.
Amesema kwamba hivi alipata stress na nini, sawa, lakini watu wakajua kwamba atajinyonga baada ya mtoto wa Mbeya, akasema mtoto wa Mbeya kuvujisha mkonga.
There.
Umeelewa? It's like ile video yake ambayo Maswala Matai, ile video ambayo ilitrendi sana kwenye mitandao na ilizungumziwa sana.
Natamani nirudie ila sitaki.
Umeelewa bana? Sasa Harmonize pia wamemgusa upande mwingine RAYVANNY kuhusiana na issue nzima ya zile video pamoja na picha mbalimbali zilizokuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa yani sasa ni kama, lakini hajataja jina. Kwa I don't know.
Na amesema pia, amezungumzia pia kwamba yani niacheni niishi, msinipangie namna ya kuishi kwa sababu yote nayopitia nayapitia mimi na face mimi pia humu ndani ukimsikiliza.
Lakini kitu kingine ambacho mimi huwa nakipenda kwenye muziki, msanii ambaye yuko kwenye showbiz anafuatiliwa, akizungumza maisha yake kwenye ngoma huwa inafanya vizuri zaidi.
Hivi nilikuwa naambia mtu juzi bwana, naambia sema Harmonize kama Kanye West huyu hapo.
Uliniambia mimi exactly, na nikakwambia unamkosea Harmonize bwana, huwezi ukamfananisha na Kanye West.
No. Kila mtu ana level yake. Yaani Harmonize bana, unajua Kanye ni mtu ambaye anachokiamua ni hicho hicho, aangalii.
Sasa Kanye kuna muda mnaweza mkawa sawa, ukajibu kidogo tu yeye akakuelewa vibaya, akakutia mitusi, yani mpaka usielewe Kanye tena amekosa nini.
Kama niliona interview yake juzi anasema jamaa anamwambia now you're now a millionaire, anamwambia no, no, not a multi.
Oh. Anakwambia Drake ni msanii mkubwa wa muda wote, lakini anakwambia alipita na mkwe wake. Alipita na Mama Kim. Sasa wewe unasema hayo ya nini? Lakini Kanye West sasa wewe unajua aishapita na Mama Kim Kardashian, Kris Jenner.
Yani kwamba Drake alipita
Sasa huyo ni Kanye West. Yaani sasa hizo level Harmonize hajazifikia hata kidogo, msamee.
sawa, ninachomaanisha kwamba unajua Harmonize amekuwa mtu bandika bandua, yani anaanzisha hili, kesho anakuja na lingine. Yani unaweza kusema sema hapa mwamba hapa, itakuwaje hii?
Muziki ndo unataka hivyo.
For sure mfano kwenye issue ya issue kipengele za video zile, mimi mwenyewe nilikuwa shocked sana, nikasema bwana Konde itakuwaje?
Akaonekana kwenye msiba.
Unajua Konde atakuwaje hapa? Atakuwa katika hali gani? Alijali atakujali. Si ndio akapost ile bilinganya Instagram.
Alafu wa Makonde ni watu strong for the record.
Sio wote bana, sio wote. Yale mambo mengine ni mambo ambayo ni personal ambayo mtu anakuwa nayo, uwezo binafsi.
Sasa si no, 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 ni watu strong kwa maana ya hawababaishwi na kitu. Usinikache vibaya. Sijamaanisha strong hivyo. Liki niache.
Ehe.
Kwa Harmonize najifunza kitu kimoja kikubwa sana.
Kitu gani hicho?
Na sijui kama nitakuwa sawa kusema hili, lakini vya kurithi vinazidi. Huyu mshikaji amekaa sana na bro.
Amerithi kwa brother.
Na bro unaona jinsi lifestyle yake ilivyo, ni mtu ambaye ni kama amejivika mabomu kwamba liwalo na liwe.
Diamond Platnumz. Leo na lio cha msingi mimi niishi.
Sasa Harmonize ishakuwa kwenye huo utawala wa huyo mtu, anamwangalia.
Okay.
Kwa hiyo na yeye anatengeneza territory yake. Kwa ataongeza chumvi kidogo ili kuleta ladha, ataweka sukari kidogo, kwa ndo tunampata Harmonize huyu.
Okay.
Kwa hiki ni kitu ambacho amekipanda Diamond Platnumz.
Kwa miaka mingi sana.
Alafu na yeye amekuja ku add some. Kwa hiyo tunachokipata si tunaona sawa tu kwa sababu alikolelewa ndo wamemfanya awe hivyo.
Mimi naisubiria kwa hamu sana hii album niweze kuisikiliza.
Made for Us.
Made for Us.
Eti kwani kuna mwingine anatoa album au EP?
EP Mbosso. Mbosso anachia EP pia. Anachia EP.
Oh, tare the same date.
Kitu kama hicho.
Oh my God, this music industry gonna kill us. But ndo muziki.
Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina of course.
Oh yes, sir, Fini Jerry.
Yeah. Bye bye.